Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Alhamdulillah, siku ya leo tupo naye dada yetu si mwingine bali ni Sukaina ambaye anazidi kuelezea mengi kuhusiana na wanawake, hasa katika mada yetu ya leo tukienda kuangazia leadership in ease, ama wanasema kwamba leadership wakati wa hali nzuri. Yaani ni kama uta control vipi leadership yako wakati wa hali nzuri. Naamini katika vipindi vilivyopita tuliweza kuangalia leadership in hardship. Sasa insha Allah siku ya leo tunaenda kufahamu hilo, hasa upande wa wanawake, tunaenda kujua vipi wanaweza ongoza katika hali nzuri pia, kwa sababu kuna wengine sio wote ambao wanaweza shikilia uongozi vizuri. Tunataka kujua katika hali zote, na mojawapo ambao tuliweza kuangazia ilikuwa ni ya hardship, na insha Allah siku ya leo tunaenda kuangalia at ease. Insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sukaina.
Asante, nashukuru kwa hapa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Bismillah.
Bismillah. Mada yetu ya leo inaweza shangaza watu kwa sababu mara nyingi tunajua leadership inaangaliwa sana wakati kuna shida nyingi, yeah.
Kuna dhiki hapa na pale.
Lakini saizi tunaangalia leadership in ease, wakati ambapo kila kitu kipo sawa. Kwa mfano kwa mwanamke, wakati ndoa yake iko sawa, mume mzuri tu anamsikiza, watoto alhamdulillah wako healthy, ukienda kwa kazi, kazi yako pia iko sawa, yani hauna shida yoyote.
Ndio.
Hapo je, utaonyesha aje leadership ama utafanya nini? Kwa sababu wakati kama huo watu wengi tunasahau kwamba pia hii is ni mtihani kwetu, sababu Mungu alisema katika Quran kwamba atatry mwanadamu ama atamtest mwanadamu both katika hardship na katika ease. Kuna wenye wengi wanaangukia kwa shida, yani hiyo test ikija wakati wa shida ndo mtu anaona kabisa hapa, yani Mungu anipendi, anaweza kufuru huo wakati.
Kweli.
Lakini sasa tunasahau upande mwingine ambapo kila kitu kiko sawa, tunasahau kwamba Mwenyezi Mungu bado anatuangalia. Amekupatia hii neema yote, amekupatia hii raha, amekupatia furaha katika maisha yako, kila kitu kinaenda vizuri. Hapo sasa utakuwa na kiburi, utamkumbuka Mola wako bado utamshukuru, ama ndo sasa utaanza yani mimi sasa, yani Haifa wewe hujui, yani mimi ndo mke, ndoa yangu iko mashallah, hatupigani, hatugombani, hatufanyi chochote, watoto wangu nao kila mtu anaswali, yani mimi nimefaulu katika maisha.
Ndio. Kweli.
Unasahau kwamba sasa huo ndo ulikuwa mtihani wako, kwa sababu unaona hata shetani kenye kilimwangusha ni nini? Ni kiburi, kwa sababu yeye alikuwa anajiona yeye ndo kila kitu. Amefanya ibada hiyo miaka yote hadi amefikia daraja ya juu, lakini Mwenyezi Mungu akaamua kumtest, akamwambia msujudie Adam. Yeye akaona mimi nimeumbwa, umeniumba na moto, nimefanya ibada miaka mingapi hadi nimefikia hapa? Yani alikuwa mpaka juu ya malaika, alafu anaambiwa leo asujudie mtu mwenye ndo kwanza ameumbwa,
Na ambao hakuna mwenye alikuwa anasujudu sana kama Ibilisi.
Mwenye ameumbwa tu saizi.
Ndiyo.
Saizi tuambiwe mtoto mwenye amezaliwa ndo akuwe president wetu na tumheshimu, rules zenye atatoa tumsikize. Obvious hakuna watu wenye watasikia hiyo.
Kweli, kweli.
Utasema ai, sasa hizi ni nini?
Ndio utakuta mwingine anakwambia mimi nimekaa miaka kadhaa katika huu uongozi, mbona mtoto aje anipe mimi advice?
Ndo pia katika ukhalifa wa Imam Ali wakati Mtume alifariki, wengi huyo Umar na Abubakar, Umar kwanza ndo alikuwa anasema kwamba Ali ni mdogo, kwa nini yeye aje atu nani yani yeye awe kiongozi wetu wakati sisi wazee tuko hapa.
Atuongoze. Kweli.
Huo pia ulikuwa mtihani wao na mtihani wa shetani ulikuwa hivyo. Na pia sisi sasa saizi mtihani unaweza kuwa ni huo, umepatiwa kila kitu kizuri, sasa ni wewe ujue mtihani wako uko wapi.
Ndiyo.
Najua kuna watu wenye wakipatiwa kila kitu kizuri wakiwa na raha, yani maisha yanaendelea vizuri, wanasema ya Allah, huu ni mtihani, nafaa kufanya nini sasa?
Kwa sababu wengine hapo ndani ndo huingia kiburi, wengine hapo ndani ndo huingia riaa, ile kujionyesha, mi nataka kujionyesha. Yeye yuona kwamba mi niko nacho, sina shida sahi, lakini pia naamini ni ile ndani yako unafaa kuangalia katika nafsi yako ni kitu gani labda kimeni, kwa sababu hauwezi kuwa na vitu vyote, lazima kuna kimoja tu kitakufanya umetoka katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu haipendi.
Kama Allama Tabatabai katika Tafsir al-Mizan anasema kwamba ease na hardship zote ni form of testing, divine testing yenye Mwenyezi Mungu ametupatia sisi. So ukiwa katika hardship ama ukiwa katika ease, zote ujue kwamba Mwenyezi Mungu bado yupo.
Ndio.
Si yuko tu hapo wakati wa shida. Wakati wa raha pia yuko. Anakuangalia, mja wangu, utanishukuru, utanikufuru wakati wa shida ama utafanya nini? Sababu wakati mwingine kila kitu kikiwa sawa unaweza sahau kwamba unafaa kushukuru. Kama saa hizi ukiona maisha yako yote yako sawa, kama mama ama mke wa familia, unaangalia, ni vizuri ukiangalia nyuma uanze kuangalia ni mambo mangapi so far yameenda vizuri kwangu. Ukianza kuhesabu hizo baraka zako zenye Mwenyezi Mungu amekupatia, hizo raha zote, useme nimevuka milestones kadhaa, hizo zote ukizilist down uanze kuziangalia, utamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hata utakumbuka mambo yenye wewe mwenyewe ulikuwa unadhani mi siwezi fanya hiki kitu. Lakini baadaye ukija kuangalia nasema wow, mashallah, yani niliweza kufanya hivi ama niliweza kugraduate na hata sikuwa nimefikiria kwamba nitawahi graduate.
Kweli.
Mwenyezi Mungu amenifikisha mpaka hapa. So saa zingine ni vizuri ku list down vitu vizuri, lakini uombe Mungu pia, ukilist down usianze kuwa na kiburi.
Kweli. Kweli.
Ikuangushe sehemu nyingine. So kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuangalia kama sisi tutamshukuru ama tutamkufuru. Tukiangalia pia katika mifano yetu mema kwa wanawake waliotangulia kama Bibi Khadija. Yeye wakati alimkubali Mtume, yeye alikuwa na mali yake bado. Na wakati kulipatikana na shida bado alitumia mali yake kusaidia Uislamu.
Ndio.
Na baadaye hakuja akaambia Mtume kwamba laiti si mimi la Uislamu usingekuwa hapa.
Kweli.
Labda watu wasingekufuata. Unajua mali yangu ndio imesaidia hizi vitu zote. So tunafaa kuangalia pia Bibi Khadija alivyokuwa ni kiongozi pia wakati wake. Kutoa mali na kutotumia hiyo mali kusumbua watu wengine. Unajua kuna wanadamu wenye wakikusaidia, yani mimi leo nikikusaidia hata shilingi moja haifa.
Ni ngumu.
Kila siku nitakukumbusha.
Utasemwa.
Unakumbuka ile siku ulikuwa unahitajia tu shilingi moja, lakini mimi nikakupa. Yani kama nisingekuwa hapo.
Hata labda mtu amekusaidia mfano na nguo, utasikia amefika kwamba mimi nguo fulani amevaa, mimi ndio nikumpa avae.
Unaona sasa, wakati wewe uko katika sehemu nzuri, umepatiwa hiyo nani opportunity na Mwenyezi Mungu kusaidia mwenzako. Sasa hapo hiyo ni test kwako, either utaitumia vizuri ama utaharibu tena, sababu kuna watu mashallah wana mioyo ya kusaidia, yani anaweza kukusaidia hadi useme mimi kusema ukweli, yani siwezi kukulipa chochote, ni Mwenyezi Mungu tu. Lakini baadaye na amekusaidia, unashangaa anaanza oh, nilikusaidia sijui nini, yani hadi sasa anakukerehesha juu ya hiyo kusaidia, hadi unashangaa sasa shida ilikuwa wapi? Si Mwenyezi Mungu ndo alikutumia unisaidie. Mimi sijakataa, alhamdulillah ulinisaidia, tunashukuru, lakini si lazima kila wakati uanze kunikumbusha.
Ndio anasema kama kuna mtihani ambao ni mkubwa sana ni kuzuia nafsi yako kusema kitu ambacho unajua kabisa hiki unajua huyo mtu amenisaidia, lakini pia mimi jukumu langu ficha yale mema, acha yale mema ajionyeshe, acha yeye ndio aonyeshe wema wako uliomfanyia.
Kabisa.
Maana ukifanikiwa kesho atasema fulani ndo alikuwa chanzo changu cha mimi kufanikiwa.
Kabisa. Kabisa.
Ulifanikiwa na kila kitu, lakini ukawa na ile kwamba mimi ni fulani, hujakuwa na ile riaa, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho ni kibaya. Ile mimi najionyesha nimefanya kitu fulani, hakuna mtu ananisumbua kwa hili na lile, ni kazi
Na tunaambiwa katika kutoa sadaka pia, kenye unatoa na mkono wako wa kulia, mkono wako wa kushoto usijue umetoa ngapi, kwa sababu huo ni mtihani mkubwa sana kwetu. Kuweka nafsi yako itulie wakati umesaidia mtu ni kazi, na hapo ndo shetani anaingia vizuri, anakuwhisper, anakuambia umemsaidia, yani ujue bila wewe asingefika. Unasahau kwamba
Unasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndiye amekupa hiyo riziki, wewe
na uko kumsaidia pia ni mtihani wako.
Maana njia za riziki ni nyingi.
Kabisa.
Mimi naweza pata riziki kupitia shetani. Huenda ile riziki yenye alikuwa aipate ilikuwa kupitia mkono wako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kila mtu na riziki, kila mtu ana riziki yake. Huenda labda yule mama mboga ukamwona amekaa pale, labda anauza mboga, hajapata siku hiyo, siku ilikuwa siku Lakini riziki yake huenda ni kesho yake kwa ndo Mwenyezi Mungu amempangia huyu mja wangu atapata kiasi fulani.
Kabisa. Na pia tukiangalia pia Bibi Fatima wakati wa harusi yake, alipogawa nguo yake ya harusi, alipopatia huyo maskini, hakufikiria hii nguo ni ya thamani sana juu siku ya harusi tunahesabu kama ni ile siku yenye mwanamke ana furaha, yani anafurahia ni siku yake. Alafu sasa atoe hiyo nguo. Imagine hiyo alipigana na nafsi yake kiasi gani, lakini tunajua yeye ametoka katika familia gani, hatuwezi sema mambo labda ilimuuma kutoa ama nini. Hapana. Tukirudi kwetu sisi sasa, tuseme tutumie hata nguo ya Eid. Umenunuliwa abaya yako nzuri ya Eid, mashallah, alafu mtu anatokea anataka msaada, utafikiria nguo ya Eid kupeana kweli?
Sababu anaona ni mimi yangu peke yangu, nimempa nini? Sijui kama fikiria mahali mtu akaamua acha nichukue zile nguo zangu za kitambo na ukiangalia pia nguo zako hazina matumizi. Huwezi mpa mtu nguo ambayo wewe kabisa hauiridhii. Mpe mtu nguo ambayo unairidhia. Maana nikiangalia, mimi na nguo ambayo ilikuwa sawa haitoshi, lakini imefikia pahali hainitoshi, inabidi nifanye nini? Ipeane, wewe Kwa sababu inauma sana, hiyo ni kitu inauma, lakini unatoa alafu unasema kwamba hii nimetoa kwa ajili ya Allah, na kila kitu kina hii nguo ilikuwa kwa
Inauma. Milele.
mpaka milele. Alafu na mtu mwingine naye alikuwa kwa khairi kwa ajili yako, maadamu ni nzuri, haijatumika mahali, haijakatika mahali, iko katika hali yake.
Hapo pia watoto wanaingia. Mwenyezi Mungu amekujalia na watoto, labda mi nikaja kwako nikakwambia, Haifa, una watoto wakubwa, naomba unisaidie, yani unipatie tu watoto wawili waje wanisaidie kwangu kazi kidogo tu leo na wageni. Unaweza anza hapo useme eti, oh, kwani mimi nilizalia watu wengine watoto? Ama uwalipe, kwa nini waje tu wakusaidie wewe? Kwani watoto wangu ndo wamekuwa vijakazi kwa hii community? Usahau kwamba watoto ni riziki ya Mwenyezi Mungu, na hao labda hao watoto kwenda kwa huyo mtu kutasaidia kitu na pia kutaleta baraka kwako, kwa sababu mtu akienda kwa mwingine kwenda kutembelea mtu kwa mwenyeji inamsaidia yeye kutoa shida za hizo nyumba, yani inamletea baraka, na pia we mwenye umeenda unajiondolea dhambi, unajisafisha. So by the time unarudi kwako wewe uko salama, na ukirudi kwako ukiwa mtu mwema, nyumba yako pia inakuwa na nuru, inakuwa nzuri tu. So lakini sasa wewe ukienda unaona tu ni mimi ndo nimeleta nuru
Maana wewe umesema oh,
Pia ni amana ya Mwenyezi Mungu. Unajua kwamba ipo siku atakuja akae na mtoto. Unajua mwingine so connected na huyo mtoto hadi unasahau kwamba ipo siku atatoka. Sasa ikifika mahali ya kutoka, wazazi wanaogopa hadi kuachia wasichana wao waende waolewe, kwa sababu unajua, ay ya Rabbi, huyu msichana ndo huyo akienda, yani ameenda. Kurudi nyumbani ni kazi. Unaanza kutafuta vikwazo, mara oh, hujaangalia familia yao mvulana, mara unaharakisha mambo, mara sijui nini, unasahau kwamba huyo mtoto ipo siku ilikuwa atoke ndani, hataishi na wewe milele.
Naam, shukran sana Sukaina kwa kuweza kutuelezea machache kuhusiana na hili swala la leadership in ease, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa najiuliza ni vipi sisi tunaweza kurule ama kuwa na ule uongozi ndani ya nini, wakati tuko katika hali ambayo hatuna hali tete ya kihaki ama ya dhiki ya kila aina, tuko tu katika hali nzuri. Sisi hivyo tunafaa kuwa na uongozi upi? Ilikuwa ni swali ambalo najiuliza, nadhani pia nazidi kupata jibu kutoka kwako. Shukrani sana.
Alhamdulillah.
Acha tuchukue mapumziko, tukirudi naamini tutaweza kuendelea na mada yetu. Shukrani. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sukaina ndani ya studio zetu za Mahditv, naamini unazidi kufahamu na kuweza kutega sikio kusikiza kuhusiana na hili swala ambalo anaweza kuzungumzia leo, Ikiwa ni mada nzuri, mada yenye mshiko na ni mada ambayo ina ufahamu zaidi, na ukitilia maanani utaweza kuangalia labda wewe uko na mali, uko na kila kitu, lakini katika ule utulivu wako pia kuna mtihani ambao Mungu hukupa papo hapo. Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Alhamdulillah, tukiwa naye Sukaina siku ya leo akizidi kukudadavulia na kuelezea mengi kuhusiana na mada yetu ya leo, ambayo ni mada ambayo mi mwenyewe nilikuwa nashangaa itakuwaje, vipi tuwe na uongozi wakati tuna hali nzuri, ima ni kimaisha ama utulivu. Lakini pia wanakuambia kwamba Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba bado atawapeni nini mitihani wakati bado mko na dhiki ama shida, na pia wakati kuna ule utulivu. Sasa ni wewe mwenyewe kukaa kujiuliza, je, mimi niko na utulivu upi? Ni mtihani wangu ambao Mwenyezi Mungu amenipa? Na nadhani kadri muda unavyoenda utaweza kufahamu labda ni mtihani upi ambao Mungu ameweza kupa na uweze pia kupata suluhu kupitia hapo, na insha Allah tukirudi kwake Sukaina tutaweza kufahamu mengi ambayo ameweza kutuandalia siku ya leo. Naam, karibu tena.
Asante sana, nashukuru. Unajua katika vipindi kama hivi tunaelimishana sisi sote.
Kabisa.
Ukisema kwamba tunaelewa kitu, unajua pia ilmu ni mtihani kwa watu.
Ni Bahari na ilmu pia ni mtihani, sio wote ambao na ukisema kwamba vile ilmu ni mtihani, nimeona tuna mtihani sisi wenyewe katika kutafuta ilmu, kwa sababu katika kule kutafuta ilmu kuna mtu anajiona amesoma sana.
Kabisa.
Si wote wanaosoma wanauelewa. Ndio utaenda class utakaa usome, lakini si wote wanaoelewa. Na hilo ni kitu nimegundua, hasa ukipitia labda katika mijadala ya dini ama ya nini, kila mtu ana uelewa wake. Na kuna mtu haelewi vizuri kile ambacho labda kimemaanishwa pale.
Na unajua kuna vitu ambavyo unaweza fanya pia katika tuseme leadership is ukiangalia ilmu kwanza, unaweza kuwa ndio nimeenda nimesoma alhamdulillah, alafu mtu aje aone kitu ambacho mimi nafanya si sawa, aniambie, "Ah, Sukaina, hivyo unavyotawadha mi naona kaa vile si sawa." Saa hapo mi naweza niangalie huyo mtu niseme, "Wewe unajua mi nimetoka wapi kwanza, unajua mi ni nani? Mi nimetoka nimesoma na shahada yangu. Unajua nimesomea nini kwanza ndo anze kuniambia?"
Ama unajua nimesoma nchi gani, nimesomea wapi, kwamba labda mimi nimesomea Saudia, mimi nimesomea Iran, nimesomea Iraq, kwa hivyo mimi nina ilmu.
Na shahada yangu si kwenda huko kucheza. Leo unaniambia mimi kutawadha sijui. Na labda hiyo kutawadha, yes, labda nilikuwa nafanya vibaya au yeye alifunzwa vingine ambavyo alielewa kwamba ni right lakini ni wrong. So mi nikianza na hiyo kiburi nianze kumwambia, "Unajua mi nimesomea wapi?" Hapo hatutaelimishana.
Kweli.
Nitamweka mbali, hata labda atachukia watu wenye wamesoma dini na sitaweza kumrekebisha ama yeye hataweza kunirekebisha kwa sababu mi nina kiburi, nimejiweka huko juu. Na yeye pia nitakuwa nimemweka mbali, lakini nikijaribu kujiweka chini nimsikize anasema nini haswa, nimekosea ni nini, umeona kwangu ukaona nimesahau, nimekosea kutawadha, anielezee. Sasa tukishawekana vizuri, hapo ndo tutaelewana. Aniambie yeye anafikiria nini na mimi nimwambie, "Oh, labda hivi venye wewe unafanya ulifunzwa vibaya au hukuelewa vizuri mwalimu wako." Juu kuna wengine wanaweza kuja kuambia, "Wewe ulisomea wapi? Nani huyo alikufunza hivyo? Huyu hata ajui." Haikuwa hivyo.
Ama itakuwa labda unajua kuna ile wewe unasema kuna ilmu na ilmu huna, lakini mtu akitaka kukosoa hutaki kumsikiza. Uko mimi najua hivi ndo nilifundishwa nini na nini, na utakwenda pia kule kujiregesha nyuma useme acha nifanye research, niangalie hii kweli inafanywa vipi.
Kabisa. So pia kwa kumrekebisha mtu au kwa kusikiza maoni ya mtu, pia wewe unapata elimu na pia inakusaidia hiyo elimu yako. Unajua ukishusha kiburi, elimu inazidi. Utaelewa sasa mtu mwingine akija akinifanyia hivyo, najua nitadeal na yeye aje. Lakini ukishaamka tu basi mambo yanaishia hapo. Tukirudi kwa Bibi Khadija, kuna hadithi ya Imam Sadiq ambayo inasema Uislamu ulisimama kwa mali ya Bibi Khadija na upanga wa Imam Ali. Ya hadithi iko kwa Biharul Anwar. Na pia kuhusu Kitendo ambacho Bibi Fatima alifanya wakati wa harusi yake, hiyo kugawa nguo yake ya harusi. Hapo Mtume alisoma hii aya ambayo ya Suratul Imran, aya ya 92 ambayo inasema "You will never attain righteousness until you give from what you love." Hivi what you love si lazima tu iwe ni nguo ya harusi, inaweza kuwa hata ni pete, kama Imam Ali alivyotoa sadaka akiwa amerukuu. Si kila mtu anaweza hivyo. Watu wanathamini pete zao. Kuna pete yenye anaona mimi nisipolala bila hii pete, Maisha yangu yapo mazuri, labda hata sitaamka ama nitaota ndoto mbaya ama sijui nitafanya nini.
Ndio.
Huwezi toa. Labda kitu ambacho unapenda ni kwenda kumtembelea mwenzako. Ukienda kumtembelea nyinyi wote mnafaidika. Ama kitu ambacho unapenda ni simu yako, umsaidie tu mtoto siku moja simu, achezee simu, asikie raha. Lakini mtoto tu akija karibu na simu yako ushaanza kufoka, toka hapo, unataka kuniharibia simu, ni wewe ndo ulinunua, unajua venye nimefanya. Mtoto anakutoroka, hata wewe kukukaribia tena, juu anajua huyu nikimkaribia ataanza kufoka. So vitu ambavyo tunapenda ni vitu vingi. So ukiweza kutoa katika hivyo vitu ambavyo wewe unapenda, ndo sasa kule kutoa kwenyewe ndo uta attain righteousness.
Kweli.
Ambayo si rahisi tunavyofikiria.
Si rahisi.
Unaweza sema Na unaweza fikiria kwamba mi labda napenda simu yangu sana, lakini si simu unapenda.
unachokipenda.
Kuna mtu atakuomba kitu ikuume. Useme ah, kwa hivyo mi napenda hiyo sana kuliko simu yangu. Nilikuwa nadhania ni simu. Ndio hivyo. Na katika maisha ya Bibi Zainab pia, ye pia watu tunamjua sana baada ya Karbala ama wakati wa Karbala ndo tunaanza kumsikia, lakini Bibi Zainab before Karbala alikuwa bado anafunza Quran. Anafunza Quran, anafunza wanawake, na pia Bibi Fatima alikuwa the same, alikuwa pia yeye anafunza watu hadi anaambia watu, ukiwa na maswali kuja kwangu uniulize, kwa sababu ukiniuliza mimi nikikupa jibu, hiyo ni sadaka yenye ni zaka ya ilmu yangu ambayo nimeitoa. Juu hii ilmu yenye tuko nayo si ya kukaa tu si ya kuiweka uijaze tu kama kwa kikapu kila wakati. Hapana, ilmu ni ya kugawia watu, na usidhanie kwamba mtu mwenye tu ameenda kusoma dini ndo ana ilmu. Kila mtu kwa hii dunia ana ilmu, lakini ilmu zinatofautiana. Labda mimi naweza kuwa na ilmu katika dini, wewe unayo katika maisha ya dunia Naam.
na daraja yake.
So tukibadilishana na wewe mawazo, mia kwangu pia itaendelea na pia ya kwako itaenda juu.
Tutakuwa mmecreate ile balance.
Na kwa sababu kuna watu wenye wamekaa tu kwa dini hawataki kuangalia nje kuna nini, na huwezi ishi hivyo kwa sababu hii dunia saizi mambo ni mengi sana. Kuna ambao hawaamini Mwenyezi Mungu yuko, kuna wengine wenye wanaamini Mwenyezi Mungu lakini matendo yao ukiwaangalia unaanza Naam.
tofauti.
So usipowaangalia wao, ukidhania tu kwamba Waislamu ni wenye wanavaga hivi, utajidanganya. Utapata mwingine anaitwa Sukaina, lakini ukimwangalia anavyovaa huwezi sema hadi umuulize, wewe ni Muislamu? Kwambie ndio mimi ni Muislamu, kwani huoni jina? Alafu uangalie penye anaenda, anachokifanya, maneno yake, unashangaa huyu ni Muislamu nini? Lakini yeye mwenyewe jaribu kumwambia yeye si Muislamu, hautaelewa Na yeye mwenyewe atakukasirikia.
Kweli.
So hii ilmu yote ni kujua kuhusu venye tutaishi na watu, venye tuna relate na watu. Wewe ukijiona uko juu, usidhania watu wa chini hawakuoni, wanakuona pia. Na katika hadithi ya Imam Ali anasema kwamba wewe ukiwa unaona, yani usiangalie watu wenye wako juu yako kama kiilmu ama achana na ilmu, sorry, kimaisha. Mtu ana mali nyingi, we achana na hao watu wenye wako juu na kila kitu, angalia watu wa chini, angalia wa chini yako hawana nini. I think kuna ni hadithi, si hadithi, ni maneno tu ya watu wanasema kwamba we ukiona viatu vyako havikutoshi, jua unalalamika kuhusu viatu. Kuna mtu analalamika kuhusu mguu.
Ndio.
Nasema ah, hivi viatu havinitoshi, vinaniudhi, siwezi tembea hata navyo. Sasa kuna mwingine mwenye yuko chini yako.
Wamesema binadamu hana shukrani, na nadhani huo msemo wa binadamu hana shukrani pia unatokea ilhali utakuta kuna yule mwenye akona gari anatamani akona ndege, Kuna mwenye ako na baiskeli akiona gari tamani ako na baiskeli. Kuna mwenye yuko na yotembea na miguu anatamani yuko na ile baiskeli. Na kuna kiwete anatamani ako na ile miguu kwamba mimi natembea ama na mimi nitembee. So utakuta kila mtu ako na mtihani yake ambao Mungu ameweza kumpa. Na isitoshe tukiangalia labda kuna ile matamanio, sisi kama binadamu lazima matamanio tukue nao, natamani kuwa na kitu fulani na kitu fulani, lakini ni ile hatujajifunza pia kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupa.
Naam. Hiyo ndo shida ambayo tuko nayo, lakini itabidi tu wakati mwingine tusikize watu nani, maimamu wetu, mitume wetu, kwa sababu mambo mengi walituambia ama mambo mengi tunayo katika vitabu, lakini hatuangalii.
Kweli. Ndiyo, ndiyo.
Kama hiyo kuangalia mtu wa chini yako inakusaidia sana. Wakati mwingine unaweza kufuru kwa kuangalia watu wa chini yako, lakini hiyo inarudi kwa nafsi yako, kwa sababu wewe kwa nini unakufuru ukiona hivyo? Inafaa kukurudisha kumshukuru Mungu wako, unasema alhamdulillah, hata kama sina hii, at least nina hii. Ndio uzuri wa ile practice yenye nilikuambia, saa zingine tu kaa chini uangalie vitu ambavyo umeachieve katika maisha yako. Utashangaa. Ukiangalia kila kitu ulichoachieve mpaka saizi, utashangaa sana. Na utamshukuru sana Mungu wako, na hata utapata hiyo feeling ya motisha ya kushukuru na kutulia hapo ulipo.
Ndiyo. Motisha. Na kuendelea zaidi.
Naam, lakini dini haijasema kila mtu atulie tu hapo penye uko. Katika unapata tu huu mshahara ubakie tu hapo. No, strive, endelea upate vitu zaidi. Si eti ukae tu hapo. Juu pia kupata mali ni vizuri, na pia the more unapata mali ndo the more unaweza saidia watu zaidi. Naam. Na pia katika wakati maisha yetu yako vizuri, hapo kwa watoto, tuseme sisi wanawake, watoto wetu pia wanatuangalia. Unaona kwamba wakati mama ako na kila kitu nyumbani, anakaaje, anashukuru Mungu ama ana nini, ama tunapata chakula kila siku, ama yeye kazi yake ni kulalamika tu. Ati, leo tumekula pilau mara nyingi sana, yaani wiki nzima tu tumekula pilau, hatuwezi tafuta biriani ama sijui nini. Watoto pia wanaangalia na wanachoka wakati mwingine kuangalia wazazi wao kwamba hawana shukurani. Unajua, unaweza dhani kwamba watoto wako wanafurahia unawapatia tu mazuri kila wakati, lakini pia wanakuangalia wewe mwenyewe reaction yako itakuwa vipi ukipata vitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia mali na watoto ni mitihani kwetu.
Ndio, ndio.
Tunasahau kwamba hawa watoto hao, juu mtoto kuna kitu anaweza kuambia hata wewe mwenyewe ushtuke. Unaweza sema eti mimi sina pesa, mimi sina pesa, alafu usikie mtoto anakuambia mama, na si nilikuwa na pesa. Nashangaa pesa ni nini huyu mtoto anasema. Sasa hao wanatusaidia pia sisi kujiangalia, kuangalia kitu kizuri, na tukifuata hiyo hadithi ya Imam Ali ya kuangalia watu ambao wako chini yetu inasaidia sana.
Ndio.
Naweza sema leo mimi nina hii chador, lakini ai hapana. Kuna ingine niliona ya Haifa inang'aa, mimi nataka hiyo sasa. Labda hata Haifa mwenyewe wewe unasema mimi hata afadhali hiyo yako haina hizo vitu za kung'aa. Mimi nashukuru, nataka tu kitu imetulia hivyo. Hata hatuoni si wenyewe tuna shida gani, sababu mimi natamani yako na wewe unatamani yangu.
Ndio. Na wewe unatamani yangu.
Hapo tunasaidiana vipi?
Hakuna msaada.
Badala tukae chini tuangalie vitu ambavyo tunafanya na tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Na katika kumshukuru Mwenyezi Mungu ndo anatuzidishia baraka.
Ni wengi ambao tunafaa kukua katika njia ambayo naamini itatusaidia sisi kama kina mama, haswa kina mama tunakuwa na mitihani sana nyumbani. Tukitegemea sisi ndo tunakaa nyumbani sana, tunakaa na wale watoto, na pia tuko na ile tabia kwamba tunataka tujionyeshe kwa majirani, mume wangu yanifanyia hivi. Unajua si wote ambao wako na ile riski ya kwamba kuwa matajiri ama ni kina nani. Naamini sisi kama wanawake unajua kabisa fulani mimi babangu ni tajiri. Unajua ile tabia ya mzazi inaenda mpaka kwa mtoto. Mimi babangu ni tajiri, anafanya kila kitu, ananipa kila kitu. Sasa inabakia unakaa wale watoto wengine wanyonge.
Naam.
Najua ukweli tabia ya wazazi pia inaenda kwa watoto.
Kabisa.
Unaweza pata mtoto labda ameenda shule akapata mwenzake hana pencil. Alafu huyu mwenye amezoea kupatiwa kila kitu anashangaa, kwani wewe una mzazi kweli? Mzazi gani anunulie mzazi nani mtoto wake chakula ama ampi penseli, ampi mahitaji yake? Huyu mtoto hajafunzwa kushukuru ama anaona kwamba kupata kila kitu ni normal, hajawahi kosa. Wakati mwingine tunaambia watoto wako usiwapatie kila kitu anataka.
Kweli.
Saa zingine mnyime, ajue kuna kukosa.
Na mimi pia nilipitia katika mtandao na nadhani ilikuwa ni Said Jawad Kazwini kama sijakosea. Nadhani ni yeye ndo alikuwa anaongelea akisema ya kwamba watoto msiwape kila kitu. Wafundisheni kwamba kuna kule kukosa. Mkiwapa kila kitu you are spoiling that child, kutojua kesho wewe ndo utakuwa utapata madhara zaidi. Sasa ni vyema sana kuhakikisha ya kwamba huyu mtoto humpi kila kitu anachotaka, bali kama kumspoil ni kiasi tu, lakini usimpe kila kitu anachotaka. Mfunze pia kuna saa zingine hakuna, kwa sababu itafika mahali hakuna kabisa, lakini hajui hilo neno hakuna, ashazoea ndio kila saa.
Naam. Na pia umfunze kushukuru alicho nacho, kwa sababu anaweza kuwa leo ako na penseli ya blue lakini anataka ingine ya green, anataka ya orange, ya red. Sa akienda labda yeye hata shukuru alicho nacho, aende achukue ya mwenzake pia. Na si eti kwa wananyimwa, anapewa kila kitu. Sa huko kumfunza mtoto kushukuru pia kunasaidia, na pia yeye, na pia kushare. Ajue kushare mwenzake asipokosa, badala ya kwenda kumwambia wazazi wanafaa kupatia watoto wao chakula ama penseli, unampatia wewe yako extra yenye uko nayo.
Shukran sana Sukaina kwa kuweza kutupeleka kuanzia mwanzo hadi mwisho kuhusiana na leadership in ease. Na naamini mpenzi mtazamaji, haswa mwanamke ambaye anatazama channel yetu ya Mahditv atakuwa ameweza kuelewa na kupata mawili matatu kuhusiana na swala hilo. Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sukaina ndani ya studio zetu za Mahditv kunradhi, naamini umeweza kufahamu mengi ambayo ameweza kuiangazia. Binafsi nimefurahi yeye kuangazia uongozi wakati wa hali iliyokuwa nzuri, na pia tukiangalia katika vipindi vilivyopita tuliweza kuongelea uongozi katika hali ambayo ni tate ama hali ngumu, lakini kwa siku ya leo tuliweza kuangazia kitu ambacho naamini wengi labda waliona hii pia inafaa kuelezewa kweli, lakini naam, inafaa kuelezewa, na naamini Sukaina atakuwa ameweza kufikisha ujumbe vizuri, na jukumu lako wewe kuweza kuelewa na kufahamu kile ambacho umeweza kukipata hapa na kukifanyia kazi. Insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.